Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Katika yale ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kumbuka yako mengi ambayo yanaendelea wakati vita vikiwa vimesitishwa. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na anachokifanya sasa ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu kwa kina. Na miongoni mwa taarifa tulizokunazo ni kwamba Ukraine imesema iko tayari kwa usitishaji mapigano na Urusi kwa muda wa siku 30 kuanzia siku ya Jumatatu, na hayo yameelezwa na waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Andriy Sybiha katika wakati viongozi wa mataifa manne ya Ulaya wako mjini Kiev kwa ziara ya kuonyesha mshikamano na taifa hilo lililo vitani. Ukraine na washirika wake wako tayari kusimamisha mapigano bila masharti yoyote, kwa maana ya ardhini, angani na baharini kwa muda wa siku 30 kuanzia Jumatatu, ameandika waziri Sybiha kupitia mtandao wa kijamii wa X. Iwapo Urusi itakubali na usimamizi kamili wa makubaliano hayo utahakikishwa, usitishaji mapigano na njia za kuimarisha imani ya kila upande vitafungua njia ya kuanza mashauriano ya uhakika ya amani, ameongeza mwanadiplomasia huyo. Vile vile, ujumbe wa Sybiha ameutoa wakati viongozi wa mataifa manne ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Poland wamekutana na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine mjini Kiev kuongeza uzito wa shinikizo lao kwa Urusi ikubali usitishaji wa mapigano. Safari yao imefanyika siku moja baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kuandaa gwaride kubwa la kijeshi mjini Moscow kukumbuka siku ya ushindi dhidi ya utawala wa Wanazi wa Ujerumani. Siku hiyo ilikwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia, na hiyo ni ziara ya kwanza kwa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk kusafiri pamoja kuitembelea Ukraine. Waliwasili nchini humo asubuhi ya siku ya Jumamosi wakitumia usafiri wa treni kutoka Poland. Viongozi hao ni sehemu ya wale wa mataifa yaliyo sehemu ya yanayounda kile kinachofahamika kama muungano wa hiari wa kuisaidia Ukraine, ambayo yamekuwa yakikutana mnamo miezi ya karibu kuandaa jinsi ya kuipiga jeki Ukraine pale mkataba wa amani utakapopatikana. Baada ya kukutana na Rais Zelensky, viongozi hao kwa pamoja walifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Donald Trump wa Marekani kujadili juhudi za amani, na hayo yameelezwa na Waziri Sybiha. Kabla mkutano huo kuanza, chanzo kimoja cha kidiplomasia cha Ufaransa kilisema viongozi hao watajadili kwa kina pendekezo la usitishaji mapigano kwa siku 30, na iwapo Moscow italikataa watachukua hatua ya pamoja kuiwekea vikwazo Urusi. Ziara yao inafanyika chini ya kiwingu cha juhudi zinazosuasua za kumaliza vita vya zaidi ya miaka mitatu kati ya Urusi na Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump anajaribu kusukuma kupatikana haraka kwa mkataba wa amani, jambo ambalo limezusha hamkani ndani ya Ukraine na washirika wake wa Ulaya tangu mwezi Januari. Kiongozi huyo ametishia kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi na vilevile ameashiria anaweza kuachana na jitihada zake za kusaka amani kati ya pande hizo mbili. Mnamo siku ya Alhamisi alitoa wito wa usitishaji mapigano kwa siku 30 ambao mara moja uliungwa mkono na Rais Zelensky na viongozi wa Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, Urusi yenyewe imesema inaunga mkono pendekezo hilo, lakini chini ya masharti kadhaa. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema ni sharti mataifa ya magharibi yasitishe msaada wao wa kijeshi wanaoipatia Ukraine. Amesema iwapo hilo halitatimizwa, usitishaji mapigano utakuwa mgumu kutekelezwa kwa sababu Moscow inaamini utatumika kuinufaisha Ukraine kujipanga upya kijeshi. Vilevile Urusi imeyataka mataifa ya Ulaya na Marekani kuacha kuipatia Ukraine silaha na kwamba hilo ndilo sharti kuu la kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano nchini Ukraine kwa siku 30. Hayo yameelezwa Jumamosi na msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov, akisisitiza kuwa ikiwa makubaliano hayo yatafikiwa bila sharti hilo kutekelezwa, itakuwa ni faida kubwa kwa Ukraine ambayo itatumia muda huo kujipanga upya kijeshi na kusogeza vikosi zaidi maeneo ya karibu na mpaka. Kauli hiyo imetolewa siku moja baada ya Urusi kufanya gwaride kubwa la kijeshi ili kusherehekea siku ya ushindi dhidi ya utawala wa Wanazi wa Ujerumani ambayo inaadhimisha pia miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Moscow na Kiev lazima zifanye kazi kumaliza mzozo wa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump anasema akijibu maswali ya waandishi wa habari kwenye ikulu ya White House. Anasema, nina ujumbe kwa pande zote mbili, vita hivi vikomeshwe. Tunapoteza askari 5,000 kwa wiki, askari wa Urusi na Ukraine na watu wengine pia kwa njia mbalimbali. Na anasema kumaliza vita hivi vya kijinga, huo ni ujumbe wangu kwa wote wawili. Mapema siku ya Ijumaa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov akijibu swali alidai kuwa mjadala wowote wa kina wa mapatano ya siku 30 na Ukraine hauwezekani bila kuzingatia taratibu Fulani ambazo wameziainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais Putin anafanya lolote liwezekanalo kutatua tatizo, kufikia suluhu kwa njia za amani na za kidiplomasia. Lakini bila kuwa na njia za amani na za kidiplomasia zilizopo, tunapaswa kuendelea na operesheni ya kijeshi. Moscow inatumai kuwa upatanishi wa Marekani utasaidia kuushawishi utawala wa Kiev kuonyesha kubadilika zaidi na hekima ya kisiasa katika kutatua mzozo huo, msemaji wa Kremlin alibainisha. Tunatumai kwamba upatanishi wa Marekani wa Rais wa Marekani Donald Trump utatusaidia kuleta kubadilika kidogo zaidi, utashi wa kisiasa zaidi na hekima kwa utawala wa Kiev. Rais wa Urusi Vladimir Putin anafanya kila liwezekanalo kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa njia za kidiplomasia, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema kwenye mahojiano na television ya ABC News. Hayo yakiendelea, uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine lazima usitishwe wakati wa makubaliano ya muda. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov akizungumza na television ya ABC News anarudia tena, tunataka usambazaji wa silaha ukomeshwe, alibainisha, vinginevyo itakuwa faida kwa Ukraine. Msemaji wa Kremlin alisisitiza Ukraine itaendelea uhamasishaji wao kamili na kuleta wanajeshi wapya mstari wa mbele, Peskov alisema, mwisho wa kumnukuu. Lakini Peskov hajaishia hapo, liko jambo lingine pia ambalo ameweza kugusia. Anasema mamlaka ya Ukraine haiko tayari kufanya mazungumzo na Urusi kuhusu suluhu ya mzozo huo. Anasema wao, mamlaka ya Ukraine, hawako tayari kwa mazungumzo ya haraka. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliungwa mkono na Rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini aliuliza maswali kadhaa. Kwa wakati huu wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele kwa ujasiri kabisa, mwisho wa kumnukuu. Vile vile Peskov anasema wanakaribisha ushiriki wa nchi yoyote katika hilo. Anawaambia waandishi wa habari alipotakiwa kutoa maoni yao kuhusu chapisho la Rais wa Marekani Donald Trump kwamba anaweza kuiomba Uturuki au China kuwezesha mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine. Anasema tunapaswa kusubiri atakapouliza nchi hizo zitafanyaje. Tuko tayari kukaribisha juhudi za nchi yoyote. Bila shaka tunashukuru kwa Marekani, Rais Trump kwa juhudi zote za kuleta mchakato wa suluhu kwenye uwanja wa kisiasa na kidiplomasia, na tutakaribisha juhudi za nchi nyingine zote ambazo zinaweza kuchangia katika suluhu hilo. Wakati huo huo, mjadala wa kina wa kusitisha mapigano kwa siku 30 na Ukraine hauwezekani bila kuzingatiwa yale ambayo alibainisha, mwisho wa kumnukuu. Vile vile maneno ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kuhusu uwezekano wa kuanza kwa siku 30 za kusitisha mapigano na Ukraine weekend hii yanapaswa kufafanuliwa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia. Bwana Merz anapaswa kufafanua anachomaanisha, alisema alipokuwa akitoa maoni yake. Merz alisema hapo awali kwamba alitarajia mazungumzo mazito kumaliza mzozo wa Ukraine kuanza kufuatia wikendi hii. Vile vile Peskov anasema tena, mjadala wa kina wa kusitisha mapigano kwa siku 30 na Ukraine hauwezekani bila taratibu walizoziainisha kuzingatiwa. Anasema wakati suala la kusitisha mapigano lilipotangazwa na utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump, liliungwa mkono na Rais wa Urusi Vladimir Putin na masharti kwamba kuna mambo mengi kuhusu wazo la kusitisha mapigano bila kupata majibu ambayo ni vigumu sana kuzungumza juu yake kwa undani. Vile vile viongozi wa Ulaya wanaahirisha wakati wa kuhitimisha amani nchini Ukraine kutokana na wasiwasi kwamba watawajibika kwa mkakati wao mbaya wa kutatua migogoro. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema kauli za wazungu kwamba Kiev inaweza kushinda katika uwanja wa vita na wakati wa kusitisha mapigano bado haujafika zinaendeleza mzozo wa Ukraine. Szijjarto alisema wanasiasa wa Ulaya walichagua mkakati usio sahihi. Hii iliunda matatizo katika maisha ya kila siku ya raia wao na mwisho wa vita itakuwa na matokeo kwa wanasiasa hawa. Kwa hiyo wanataka kuahirisha wakati huu kwa muda mrefu. Urusi imethibitisha mara kwa mara utayari wake wa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Ukraine bila masharti yoyote. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kusitisha mapigano kwenye kipindi cha sherehe za kuadhimisha miaka 80 ya ushindi, lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kuhusu ukiukwaji 500 wa usitishaji mapigano uliofanywa na Ukraine mapema katika saa za kwanza za mapatano. Vile vile wanajeshi wa Urusi wanaendelea kutazama usitishaji mapigano uliotangazwa kwa siku za kusherehekea kumbukumbu ya miaka 80 ya ushindi dhidi ya Ujerumani ya Nazi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti. Wanasema kwa kuzingatia uamuzi wa kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi na kutoka kwa mazingatio ya kibinadamu, vikundi vya vita vya Urusi vinaendelea kuzingatia kwa uangalifu usitishaji mapigano na kukaa katika safu na nyadhifa zao katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Kiev inafanya majaribio manne ya kuvunja mpaka wa serikali ya Urusi wakati wa kusitisha mapigano.
Licha ya kutangazwa kusitishwa kwa mapigano, vikosi vya jeshi la Ukraine havijasitisha mapigano dhidi ya askari wa Urusi. Wamefanya majaribio manne ya kuvunja mpaka wa shirikisho la Urusi katika mikoa ya Kursk na Belgorod, na pia wamejaribu mashambulio 15 na operesheni moja ya upelelezi katika maeneo karibu na makazi ya Novoyevos, Jamhuri ya Liskovoe, Libgan, lakini vile vile na maeneo mengine ya Yelizavetovka, Troitskoy, Alexeyevka, Novoalexandrovka na Vestioloe. Hiyo yote ni katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wanajeshi wa Urusi wanajibu kwa namna ya ukiukwaji wa usitishaji mapigano wa jeshi la Ukraine na baadaye watachukua hatua ipasavyo kwa hali inayojitokeza. Vile vile, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema anatarajia kwamba mazungumzo mazito ya kumaliza mzozo wa Ukraine yataanza kufuatia wikendi hii. Ametoa kauli hiyo katika mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa. Kulingana na Merz, mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump siku ya Alhamisi yalimfanya atarajie Marekani kuongeza shinikizo kwa Urusi na kuamini kwamba kufuatia wikendi hii kutakuwa na awamu ambayo mazungumzo mazito yanaweza kufanyika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.